Sasa tuvuke hadi kaunti ya Bungoma ambapo wakazi wa wadi ya Chepyuk, eneo bunge la Mlima Elgon, wanataka serikali ya kaunti ya Bungoma kuhakikisha wanajenga vituo vya afya sehemu hiyo ili kuwawezesha kupata huduma za afya kwa karibu. Wakizungumza na waandishi wa habari, wakazi hao walisema kina mama hupitia changamoto wakati wanapojifungua, kwani inawalazimu kusafiri kilomita nyingi kutafuta huduma za madaktari.
Kando na chakula ambacho tumeleta, pia tumeleta matibabu kwa sababu tunatambua ya kwamba afya ni jambo la muhimu. Ukiwa mtu wa afya, utakuwa na uwezo wa kutoka kutafuta riziki.
Lazima ikuweko hapa. Tuna mtu tu hata iko nyumba yangu hiyo ile alisaa Juma Alhamisi, Ijumaa yuko hapa ndani, alisalia hapa kwa pango. Hatuna watu ya kubeba, hatuna watu ya kufanya nini, mpaka tu Mungu mwenyewe anasimama. Hiyo watoto sasa kwenda kliniki wanaenda tu Cheptais huko chini. Mtu kama anataka kujifungua wanabeba tu. Sasa hiyo ndio shida ambayo iko hapa, ugonjwa iko hapa, lakini hakuna mahali tunaenda. Mahali unaenda natakiwa pesa na hakuna.
Ni wajawazito. Linda Mama ni bure. Unaweza kujifungua hospitalini na hautaitishwa gharama yoyote. Ningependa kuwasihi kwa unyenyekevu kwa wale ambao ni wajawazito, najua hali ni ngumu, lakini tafadhali tujifungulie hospitalini. Hiyo ninawasihi kwa unyenyekevu, kwa sababu Linda Mama iko na mazingara mazuri. Mtoto akizaliwa mahali mazingara iko sawa, hata yeye akikua anakuwa ni mtoto aliye na afya njema.